Sahau.
Mambo vipi? Mimi Simo. Mimi kama kawaida nakuja mtaani kwako Turori pamoja na swali letu moja tu la mimi simo hili hapa. Hivi unadhani kumpata kapteni mpya wa timu ya taifa Bwana Salim Kikeke kutakuwa na mabadiliko gani kwenye timu yetu ya taifa hasa tunapoelekea kwenye mashindano ya CHAN? Unaona eh? Lakini mimi nikwambie tu kitu kimoja kwamba Salim Kikeke sio mchezaji mpira hata siku moja. Salim Kikeke tu ni mwanahabari kama sisi. Salim Kikeke kwanza hayupo hata Tanzania. Ushanielewa, japo ni Mtanzania. Twenzetu mtaa, lakini kwa majibu yatakayotoka mimi simo. Narudia tena, mimi simo. Twenzetu mtaani. Twenzetu. Vipi?
Fresh basi.
Kwema.
Kama kawaida.
Mwanangu unaitwa nani?
Naitwa Saidi.
Unaitwa Saidi. Saidi, huu mtaa unaitwaje?
Mwananyamala.
Mwananyamala.
Mwananyamala A.
Mwananyamala A.
Eh.
Wewe unajulikana kwa jina gani hapa mzee?
Ni Saidi tu.
Saidi. Hasa Saidi mwanetu, wewe umepokea vipi ujio wa kapteni mpya Salim Kikeke kwenye timu ya taifa hasa hii 2020?
Mimi kama mimi binafsi namkubali na imani atafanya vizuri. Kikubwa tumpe ushirikiano tu. Ni ushirikiano tu wa sisi kama ni mashabiki na ni wa Tanzania vile vile, kikubwa ni ushirikiano.
Lakini kwenye swala la soka wewe Salim Kikeke unamkubali kwa asilimia ngapi?
Ni kama zote. Yeah, mimi namkubali, mimi naongea mimi kama mimi binafsi namkubali.
Unadhani kwenye msimu huu hapa wa 2020 unadhani tutarajie tunaweza kupata kama magoli mangapi akifungia timu ya taifa?
Kiukweli ndio maana nikasema tumpe ushirikiano tutazaa matunda. Tukimpa ushirikiano tutazaa matunda ya.
Labda neno la mwisho kabisa kutoka ndani ya moyo wako.
Ni kumtakia kila la heri. Yeah.
Maybe labda wewe unazungumziaje kwa upande wako?
Mimi naona vizuri, tunaje tumwangalia ataendeleaje nini? Maana watu wanazungumza sana, sijui Samatta apewa kapteni wa timu ya taifa, lakini timu ya taifa haisaidii kwa chochote, sheelewe. Lakini akiwa kwenye klabu yake anacheza vizuri, lakini Salim Kikeke naye tunamwangalia atakavyoenda, naona pia vizuri, sio mbaya nini yani. Kuja kuna nini kupewa kapteni wa timu ya taifa vizuri tu.
Unahisi 2020 tutatoboa kwenye michezo maana tumefanikiwa kuingia kwenye mashindano ya CHAN ya 2020?
Tutafanikiwa kwa sababu mpira ni mchezo wa nani, wa makosa. Na sisi tumecheza ndo kama hivyo, tumejitahidi kama hivyo, tumepita kwa nani 2000 na ngapi, 2020 ndo hivyo, 2022 tuseme tumefanikiwa kupita na tutafanya vizuri tu kwa sababu wachezaji tunao wako vizuri tu. Mimi naona tutafanikiwa.
Maoni yako ya mwisho juu ya kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars kumpokea Salim Kikeke?
Mimi naona matokeo ni fresh tu. Fresh tu. Mimi naona vizuri.
Neno lako la mwisho?
Mimi naona namwombea tu yeye, yani yale tumikie timu yake ya taifa nini, au kapteni yake waendeleshe vizuri, au aelewane na wachezaji wake vizuri fresh. Mimi nimependa niwe hivyo.
Halo, mambo vipi?
Fresh na mimi.
Shwari.
Kama kawaida.
Unadhani kumpata Salim Kikeke kwenye timu ya taifa 2020 tutakuwa na mabadiliko gani kwenye mpira?
Natarajia kila kitu kinaenda na bahati. Kama atakuwa na bahati nzuri, basi mambo atakuwa yataenda vizuri. Kama atakuwa tena bahati hana, basi watu wengi watamcheka. Ili kwa upeo wangu mimi kama mimi, naamini anaweza kufanya vizuri tu kama watu wengine wanavyofanya vizuri.
Unadhani Salim Kikeke atafunga magoli mangapi msimu huu?
Akiwa yuko vizuri katika goli 2-3 anaweza sikose kwa uwezo wa Mungu.
Wewe unamtabiria ukubwa gani, yani kwa upeo gani unamuona sasa kwenye game hii hapa 2020 kwenye swala la mpira? Amekuwa captain tayari.
Kwa mimi kama ninavyomuona, ninamuona ni mtu ambao idea zile anazo, idea zile anazo. Ili sasa sijajua katika kamati yao wenyewe, ili katika idea yake ya kimpira kipaji anacho.
Sawa. Unadhani Salim Kikeke atakuwa anacheza namba ngapi kwenye timu ya taifa?
Namba 9.
Namba 9 hapa atakuwa amemtoa nani kwenye timu ya taifa, kwa sababu sasa hivi ndio amekuwa captain sasa. Unadhani amemtoa nani na wanachuana na nani?
Katika namba 9 yake huyo ambao alikuwa yupo tokea mwanzo. Mimi nimemsahau kidogo kutokana kidogo ambaye niliziacha kidogo kitambo kidogo. Ili nilimuonaona katika namba 9 kidogo uwezo anao. Kwa hiyo kama atapata mafunzo mazuri na kama atapewa support nzuri, basi asije sifa tu, acheze mpira kama mpira, anapata mafanikio na kifanya timu yetu ikawa ni nzuri.
Mimi Simo. Mimi Simo.
Nimesahau.
Mambo vipi? Mimi Simo.